Kile minataka tu, sema kitafanyika, kitafanyika.
Kitafanyika.
Kile minataka tu, sema kitafanyika. Sijui kama ushaiona hiyo kitu kayo, that life yako tu yenyewe ina preach.
Kitafanyika. Yes. Yeah. Yes.
When there is a track record of integrity, inafanyanga vitu zina move virahisi sana.
Hello there. My name is Mihona Kenyanized and thank you for choosing to watch my content. Kindly subscribe, leave a comment, share, and God will bless you.
So Manolo is my name. Chorus ni ask them they don't know what they're even looking for. Ask them they don't know what they're even looking for. And I'm not ashamed, oh, I'm not ashamed, no, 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 no. I'm not ashamed, oh, I'm not ashamed, oh, yeah. The rest unaipata YouTube.
Mimi hapo kwa nasikia fiti, nasikia fiti, nikiwa na Manolo nasikia fiti, show nayo inabamba fiti, tumeketi kwa kiketi.
Yeah. Hii ni remix sasa hii. Hii ni remix.
Tufanye remix. Mimi nakuwa mnoma bro.
Hey.
Unajua hata Snatch alikuwa huko juzi akisema I'm looking for this man called Miho.
Ehe.
I'm like this guy is been, you know, I've been hearing about him and now I need to do a collab with him.
Ehe. Ehe.
So maze usibaki nyuma maze. Snatch kama anaweza nitisha maze.
Sawa basi.
Karibu sana bro.
Tumekusikia. Thank you so much.
Now we need to know Manolo because maze, we love your music, the young generation love your music, and also si to the young generation, like you are a versatile musician.
Yeah.
But now nataka tujue Manolo kwanza, juu nimejua utanitumia 10K hapo ama tuseme tu 5. Jina yenye itakuja itakuwa gani?
Itakuja Emmanuel Mwongela. Ita Emmanuel.
God with us Mwongela.
God with us Mwongela.
Ai wala.
Yeah.
Mazee waje wewe uko na bahati. Jina yake kwa Bible bro. Ai Yesu anakupenda.
Mihona ndio sijui. Mihona is sijui kama naiona.
Bro, itabidi umeiona. Ukiona Mihona maze.
Uko na an English name?
Yes.
Any?
Mihona.
Ah.
Kenyanized. Oh, ile venye utanitumia.
Wewe ukinirudishia ukireverse.
Mimi was reverse. Tulikatazwa hiyo kitu kwa church.
So yako itakuza Kevo.
Mimi naitwa Kevin by the way.
Kevo.
Wachia hapo. Wachia hapo, wachia hapo. Nimejua penye usitaje Brian hapa.
Kevo wewe. Eh? Okay.
Lakini jina yetu imetakaswa na damu ya Yesu.
So Kevin Mihona.
Yes.
Okay.
Lakini jina imetakaswa na damu ya Yesu. Yesu anatupenda.
So Instagram tukiandika tu Kevin Mihona ni wewe.
Mihona ina hivyo bro.
Ni wewe. Okay.
Alafu pia ukitumia M-Pesa pia ni hivyo hivyo, usikuwe na wasiwasi.
Kevin Mihona.
Jina kubwa bwana.
Ah, safi sana.
Inatafutwa hadi na kina Sinach. Na president pia aliitisha hiyo jina.
Aliitishia jina.
Amesema I need to go to East kitchen, no, si suspects.
Suspects nini nini.
Kitchen cabinet. Advisor to the youth, you know, to the president. So mimi ndio kwa advice president.
Kitchen cabinet. Tutakula ugali tu.
Unachoma.
Ah, nimewacha. Nimewacha.
Primo ulienda wapi bro?
Primo nilienda chuo fiti sana pale Baha, ilikuwa inaitwa Mary Immaculate Educational Complex.
Yes. Umezaliwa huko Tao mjini?
Mi ni msee wa Eastlando.
Ah, great.
So nimegrow hiyo side ya Outer Buru. So chuo nilisomea hapo Mary Immaculate and then nikamalizia ingine fiti pia inaitwa Wanja and Kim.
Yes. Eh?
Watu wakubalingi hiyo ni shule.
Yeah.
Watu wanadhani ni supermarket. By the way ni shule.
In fact nilikuwa nadhani ni driving school fulani hivi.
No, Wanja and Kim Comprehensive School.
It's so comprehensive.
It's so comprehensive.
Hiyo ilikuwa wapi?
Wanja and Kim iko Buru.
Ilikuwa Buru.
Chuo poa. Nilisomea hapo juu ilikuwa boarding school. Yeah, and that's my primary school education ikaendelea hivyo. High school nikamalizia Kabarak. Kwa Kabarak.
Ukatoka mjini ukaenda
Nikaenda huko tu Ravine, huko Eldama Ravine.
mashinani.
No, but ilikuwa poa pia. My high school Kabarak, then from there ndio my musical journey ikaanza.
Ah.
Yeah.
So kampo ukasema wacha ikeke ama uli.
Hapana, Kampo University of Nairobi nifanya economics.
Ah.
Yeah.
Hata mimi nilikuwa UON bro. Nilisoma. Lakini shida yenye kitu nilisomea ndio watu watakangi. Nilisoma gazeti.
We. Tutaendelea hivi.
As in, pia unataka kudoubt venye watu wana doubt.
Ni sawa tu. Ni sawa.
Nilisoma hapo bro.
Ama hivyo ndio journalism inaitwa siku hizi, kusoma gazeti.
Ah, no, I went there. Kuna siku nilipitia huko nikasoma gazeti hapo nikingoja msaa graduate.
Hizo People's Daily za nini, za hapo kwa barabara. Hizo za free.
No, I was waiting for my brother to graduate. So nikasoma gazeti ningoja wasome jina lake.
Nimeipata.
Umeget?
Nimeipata, nimekupata.
Good. Bro, mimi siwezi baki nyuma bana.
Ona, I get you. I get you. Nimekuelewa.
Aha. So tukuja sasa tuone you are married ama you
No, but on the way there. My way there.
on the way there.
Yeah.
Okay, kuna mtu. Okay, sawa.
Yeah.
Mmesikia.
Na wewe?
Ah, bro.
Ona ishara mkononi.
Kuja mimi I can do PMC, bro. Naweza kufanyia premarital counseling, bro. Yes.
Serious?
Sitakuongelesha mambo ya maji, lakini kuchagua na kuingia nitakusaidia.
How many years now?
Hata si year, mimi ndio niko 2 years, bro. So nimekwambia I cannot tell you about marriage.
2 years in marriage. Ah, congratulations, manze.
Maze. So 2 years.
Uko sawa, 2 years ni moto in our generation sahi. 2 years ni moto, bro.
Si ndio? By God's grace, bro.
Congratulations.
Eh bana.
Na kama
Huyo achana naye. Huyo ni mtu wa kamera.
wenye wanashanga kama nani ni ndugu yetu hapo nyuma. My brother.
Huyo ndiye ametoka Sunday school last year. Ni urefu tu anaringia watu hapa.
2004. Kama born 204. Ukweli, ukweli.
2010. 2010.
2004. Wow. My goodness.
Your future is bright.
My goodness.
Wachana na kama. Tukuja hapa.
Yeah.
Nataka tukuje sasa tupate music journey maze hiyo music I love the vibe yako venye unaipeleka kwa music.
Yeah. Asante.
Maze, the versatilities is to me is the, tutazungumzia hiyo.
Thanks.
But before that ulianzanga kuimbaje? Because unapata watu walisema mimi niliota tu naimba, sijui nilizaliwa kaa naimba kwa tumbo ya mama.
Ah.
Wewe ulianzaje kuimba?
Influence yangu ya kuimba sana ilikuwa mzae. My dad anaitwa Daniel.
Aha.
So dad kila Sunday ulikuwa unajua ni Sunday juu sijui nini ilikuwa na wazae na zile radio za nini za Panasonic kama Kenwood, zile ziko na like hiyo sound system hadi ilikuwa inawekelewa kitambaa, mtu wangu.
Kitambo hizo. Please hapo, lakini kama hajui hiyo. Tulikuwa na yeah, I get it.
Yeah, so mzee hiyo akase CD papa, CD ni akina kama and above, kama anapata DVD.
Ile ya cassette ama CD. Oh, ni huku juzi. Kina
So mzee alikuwa anacheza mangoma, mostly Tanzanian choirs nini hivyo, ndio nilikuwa najua ni Sunday.
Aha, Sunday ni gospel.
Sunday ilikuwa inaanza na show ya gospel asubuhi kwa keja, tukijiprepare, tukijipanga tuende church.
Yes. Aha.
So and dad ametoka kwa a very musical family, and so I used to see that, nilikuwa naona ana play guitar na my uncle hapo home.
Ah.
So hiyo ilini captivate sana, hizo melodies. Nilikuwa nashangaa wanamekaje hizo vitu, wanashikanishaje hizo tune, wana sound poa hivyo. And so already nikakuwa na hiyo interest kujoin church, nikakuwa na more interest ya kudo music.
Aha.
And hiyo time tulikuwa naenda Salvation Army, na kama unajua Salvation Army hukuwa na band, kila Salvation Army hu strive kukuwa na a brass band.
Aha. Yes.
So pia nilikuwa nashangaa hizi ni nini, mbona na blow kwa hii kitu anatoa music.
Umevaa suti ya white.
And then more and more as I grew, nikaanza kuwa exposed to church. Church ikakuwa an avenue yenye naweza express hiyo music.
Ah, yes.
So the first place nakumbuka nikiimba regularly church kwa worship team ilikuwa Redeemed Gospel Church huko tu Buru.
Aha.
And so pale tu kwa railway, if you know it, yeah. And so hapo ndio nilikuwa naimba nikiwa mtoi sana. And so we're just singing there and growing in that way. And then pia shule ilikuwa another avenue ya kujiexpress from tu mkiimba tu "Oh God of all creation".
Yeah, sure. National anthem, bro. Hiyo kila mtu.
Wataka kugeuza national anthem ama piano.
Ah.
Wewe, nimeanza anatingisha kichwa anataka.
No, manze, mi I'm Kenyanized, bro. Yani yeah, I'm a patriot by the way. So ukitaja kitu yote na ka Kenya
Kabisa. Inakuja tu.
inaingia, bro. Yani mimi ni Mkenya mbaya sana.
Ah, inafaa hivyo, napenda hiyo, I'm a patriot.
Yes.
So from your time shule na church ilikuwa avenue yangu kubwa sana ya kuexpress myself musically.
Wow. So ukakuwa hapo, so did your father support you? Your parents, family?
Of course
Ama alikuwa anaona kaa wewe soma kwanza wewe?
walini support. By the way, my parents walini support sana juu unaona hauwezi soma 24 hours. If you have 24 hours, uko na 8 hours tuseme unalala, unakula, unafanya everything that pertains to your like your day to day hizo. Then kuna 8 hours maybe sasa ndio unasoma ama unaenda job. Hiyo 8 hours ingine unafanyia nini? So mi waliniallow kukuwa na time ya kukuwa na a constructive hobby.
Hey, bwana wazazi wameomoka maze.
Ah, by the way, ni grace ya Mungu tu. Maybe hata hawakuwa wanajua wananiallow kukuwa nayo, but waliniallow.
Ay, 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 ay.
Hey.
Maybe au ukiuliza watasema nilikuwa busy na kazi, hata sikuwa na time ya kufuatana na huyu jamaa, lakini ilikuwa walikuwa wameniallow hiyo space.
Siku zetu. Ai. Wow. Beautiful mazee. Big up to Manolo's father and mother.
And mom, yeah, supportive sana.
Mazee, nyinyi ni wazazi wa nguvu sana. Mtakuja kwa ya gift. Nitawaletea pale gift juu ya kusupport hapa. Now so ikakuwaje, maybe how was your lifestyle hiyo ukiwa shule?
Amen.
Maybe ulikuwa music festivals ama hii kitu uliona tu wacha nisome kwanza alafu nikuje, were you practicing ama doing something in school about music?
Shule actually mi husema growing up, anyone mwenye ananijua nikigrow anajua mi nilikuwa tu ule mse wa kuimba.
Ah.
So outside class, tukishamaliza kusoma, tukishamaliza classwork, mi nilikuwa tu napenda kuimba. Siku ule mse unaweza nipata nimeng'ang'ana sana tuende tucheze ball ama nimeng'ang'ana sana sijui tufanye, no. But nilikuwa nang'ang'ana sana nijipate music room, tukiimba, tukiprepare kupresent on Sunday and such things.
Ah. Ah. Kwa hivyo wewe mse church ni venye watu wa Kenya tunaiwekanga. Wewe umekuwa tu mse wa hiyo side maze, ukirepresent Christ.
Juu church ilinipatia avenue, na ndio maana mi applaud wale pastors wenye wanazingatia sana kuinvest in music, especially for the youth. Wana invest in music.
Maze.
Na kama you're a pastor there out there and listening na unanisikiza, ongea na elders na deacons, manze lazima muinvest in music, juu kuna many people wenye si product wa sermons, hawatakaa chini wasikize a full sermon, but atakaa asikize ngoma yangu.
Maze. Aha, na abarikiwe.
So na abarikiwe na get message.
True. Yeah.
So na applaud sana wenye, juu mi ni a product of that. Kama hiyo church nilikuwa naenda haingekuwa na instruments na haingekuwa na pastor mwenye anasema worship team itatoka tu kwa watu hii, wajipange, wao ndio watakuwa na lead praise and worship. Mi singekuwa nimepata avenue ya kwanza kujiexpress, na maybe singekuwa nafanya hii kitu sai, maybe your light ingedimiwa.
Wow. Yeah.
So
Ama ungeingia secular upate avenue hiyo ingine.
exactly, so the main thing ni kuambia any pastors and church leadership out there, invest in those things. Jenga, na si ati hata sana, jenga room, nunua decks, open it to watoi kukam kukua trained, kukua DJs, kukam kujua mziki, nunua backline drums nini, wacha wasee wakuwe na music kwa church.
Wow. They express and identify their potential.
Exactly.
Wow.
Hata akiwa meang inaweza sound ni kaa ni kelele, but we mpatie 4-5 years, atakuwa drama mnoma sana.
Kama Kamau ni mdrama mnoma sana.
Kama ni drama, noma sana.
Pia mnoma. Alianza akiwa mtoi mdogo. Hata alikuwa na preach.
2004.
2004 ndio mama yake alikuwa anataka kumzaa vizuri, so akazaliwa hapo mwisho mwisho. So tuendelee na nataka maze, song yako yenye ilikuwa mosha ile ukasema maze breakthrough song yako ilikuwa gani?
Naweza sema, so mi nilianza kwa group kunaitwa Recap.
Ah, recap.
Tulikuwa three guys and one lady.
Ah, yes.
Kwa hiyo group tulikuwa naimba urban gospel hip hop.
Yes.
And so ngoma ya kwanza yenye naweza sema ilitutoa vipoa ilikuwa inaitwa Tonight. Tonight tukafanya Tonight, then another one that really came through for us ilikuwa inaitwa Five Stones.
Five Stones kwanza nakumbuka tulienda TV station mahali tukadanzia song.
Mkadance.
Yes.
Why?
Yeah, tulidanzia song kwa TV station mahali. Lakini usiulize swali.
Sitauliza, sitauliza.
Utauliza ukimalizana interview. Yes.
Sitauliza.
Five Stones.
Then tukatoa song inaitwa Worldwide. Pia ilikuwa a good song for us.
Worldwide. Okay, unajua sasa hapa nataka kuna nataka na Kamau sasa kwa kufeel vizuri. Chorus tu kidogo ya Five Stones because now
Yeah, Five Stones. All I need is five stones, and I will slay the giant. All I need is five stones, and I will slay the giant.
Five Stones,
All I need is five stones, five stones.
Five Stones.
All I need is five stones, and I will slay the giant Goliath. Yeah.
Dun, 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 dun. Ah, right.
Yeah.
Ah, man, that it was.
Yeah.
Let me tell you, your time as a recap. You guys.
Yeah.
Venye si kwa wapata hiyo time ningewanyorosha nyinyi.
Yeah.
Surprise. Nilikuwa ningewapiga surprise.
Yeah.
I loved that the nini. What happened mazemba idhika kwaje?
No, mziki, when you start doing music, inakujanga, especially from a young age. Silianza kuifanya ilikuwa nikaa ni hobby. But then as you grow, kila mtu anaanza kurealize chenye kama anataka music ikuwe hobby ama anataka kuipick up kama kitu serious na iweke structures na ajue venye itarun. So as we grew into that, You could see sasa kuna msee anataka kuchukua hii njia, kuna mwingine anataka kuchukua hii njia ingine, in a way like that. And so I could just say tuligrow tu. Ni kugrow.
Hiyo recap, mlimeet kampo ama ilikuwaje ama mlitokea high school hiyo group?
High school. Tulimeet high school. Tulitokea high school.
Kama akina tu moji. Ndio nashangaa, okay.
Tulitokea high school.
Ehe, Akabarak.
So tukafanya hizo songs, and then after tume break, my other breakout song after hiyo ni Fiti.
Fiti.
Yeah.
Ah. Maze nasikia fiti bro.
Yeah.
Mi nasikia fiti sana maze nikikuwa hapa. Nikikuhost nasikia fiti.
Asante Mihona. Ashukuru bana.
Maze, so hawa si wengine wanafanya nini maze sahi? Wameingia career nini?
Wameingia career. Wote wana build up on their careers vipoa sana. A lady is now a lawyer and she's doing well in that side. One of the gentlemen ameingia production, alido IT. So hiyo ndio tough yake. Ule mwingine actually I think anamalizia CPAK or somewhere there, ako on the line towards that, accounting and finance. So yeah, kila mtu ameshika njia yake tu anaendelea.
So tuseme wewe ndio ulistick kwa hii game ukasema mazee, this thing is in me mazee, lazima tu nishikilie.
Yeah. You could say that from maybe the evidence of songs zenye nimerelease, but pia wengine bado unajua talent bado iko, bado wanaimba, bado Nelly huimba church, I think so.
Bado naimba?
And pia mi ona sometimes amejaribu amerelease some songs. Yeah, so here and there wanajaribu.
Okay.
Yeah.
Wow, beautiful. Now, seme unajua umetaja umesema sijui nani ni lawyer, sijui nani ni nani. So wewe sasa saa hii unajua you are full time musician ama?
Siwezi jiclassify kama full time musician because venye nimekuambia ukidivide siku yako into 8 hours utapata you can actually do so much. So over the years nimeingia into business. Pia over the years nimeingia in a bid to exercise hiyo economics yenye nilisomea. Pia nimeingia more and more into mambo tu ya mambo ya governance in that way. And so I do many things, but what I'm known for out there mostly is music.
Music.
Yeah.
Beautiful. Speaking of music, because nataka Faith, before we talk about Faith Anthem, nasikia fiti.
Yeah.
This song mazee, it's one of your highest viewed song on YouTube. Ilitoka wapi? Ilikuwa una nice.
Fiti.
Hii song ilitoka wapi by the way?
Oh yes. So kila musician ama msanii akona njia ye hufanya vitu studio.
Yes.
So for me venye nikiwa studio, kitu ya muhimu sana mi hufanya. Tukianza session mi huomba, naambia Mungu a simple prayer. God, nipe chenye unataka watu wako wasikie. Give me a song for your people. And so hiyo day I sang that na ile verse ya, I prayed that na verse ya in his presence there's the fullness of joy.
It's of joy. Yes.
At his right hand pleasures forevermore. Ikakam kwa mind. And venye ilikam kwa mind nikafikiria, nikaanza tu kufikiria venye by the way, ukiwa in God once, unajua Bible inasema Romans, you died with Christ, and so now your sin died when you were baptized.
Yeah.
And then when you came out of the water, now you're alive with Christ. And so basically nikaanza tu kufikiria venye kuna vitu ukiwa ndani ya Christ, kuna vitu haziwezi kushika Mihona. Uko aware. By the way, uko aware. Kuna ukiwa ndani ya Christ kuna tu vitu haziwezi kulemea. I would say that. And kukulemea in what way? Si ati utapatana na mashida, but there are things that will not have your heart.
Okay.
Ukiwa ndani ya Mungu kabisa. And nikaanza kuhurumia wale watu mabeshte wangu, watu najua wenye hawajashika God kabisa na hawajashika Christ na hawajashika Mungu. Juu unapata hao ni watu, mtu ako na bed lakini hailaliangi. Hailali. Na ni bed poa, ako na nyumba fiti lakini hailaliangi.
Kabisa.
Juu ya nini? Ameshikwa na pombe, lazima aende club, lazima akae huko nje. Usijui ushaiona watu kama hao.
Yes, ama apite na mademu huko.
Ako na gari poa lakini haikai. Juu lazima tu igonge mamitaro, igonge mavitu.
Ama hana peace.
Sijui kama unaiona.
Yeah.
Hana peace tu. Mtu tu hana amani.
And so nikaanza kusema yenyewe we have it good on this side. Nasikia fiti. Na ndio maana hiyo song inauliza, "Ask them, they don't know what they even looking for." Ukiuliza wasee wenye hawatafuti God, by the way, nini unatafuta? Ukiamka asubuhi unatafuta nini? Hata hao hawajui.
Nasema tu natafuta do.
Ukiuliza hiyo do unatafuta ya nini? Ndio niishi fiti. Uishi fiti kwa nini? Hawajui. Hawajui. Hawajui, by the way.
Wow.
Kabisa. Ukifuatilia even the richest people, some of them, ukiuliza, ukifuatilia hii do yote ni ya nini? Hawajui. Hawajui ni ya nini.
They are just there to make money.
And yeah, and that's why and it's not bad, and that's why the world iko venye iko sasa. Unaweza pata one person anaweza lipa hadi deni ya Kenya, deni ya Kenya pekee, ama deni ya a nation out there, anaweza ilipa yote one person.
Nazi sote.
Lakini kuna naasi asote aje anaiclear na anaisahau, lakini kuna watu wanalala njaa bado, because hata yeye akitafuta hiyo hana hiyo hati ya resource, money as a resource. Na hiyo kuona money as a resource, wewe kukuwa master of money and not the other way round, hiyo kitu only Mungu anaweza kufunulia.
Yeah.
That's just an example.
In fact, there's a verse that says, I think in Numbers, that God gives you the power to make wealth and he gives you the grace to enjoy.
Yeah. So
So watu kuenjoy hapo ndio inawajenga.
exactly. So ndio ilinifanya nikae ninyamaze tu niangalie. Hata ukishuka hapa chini sahii, ukae tu uangalie hao watu wote wanapita, yaani unajiuliza, hawa watu wanatafuta nini?
Wanashughulika kwenda wapi?
Watu wote wanatafuta. And that is where Fiti came from, by the way.
Aha.
Nilikuwa na appreciate that enyewe Mungu adanganyangi, kwake kuna freedom, ni kupoa.
Wow. Kwa Yesu kuna freedom, by the way. Uko pale na we ni young man sahii unapiga tu sherehe pale, kunywa pombe, ukisumbua mademu ama machalia ama whatever you're doing, kwa Yesu maze unasikia fiti. Maze, Faith Anthem.
Yeah.
Maze kidogo tu kwanza chorus kidogo alafu tubonge about Faith Anthem.
Wow. Hizi songs, so Faith Anthem inasema, kile minataka tu sema kitafanyika, kitafanyika.
Kitafanyika.
Kile minataka tu sema kitafanyika. Baba, neno moja moja tu sema kitafanyika.
Kitafanyika.
Baba, neno moja moja tu sema kitafanyika. Ya. Hey, wewe umesikiza hizo songs? Wase wengi haimbangi kitafanyika.
I mean, ukweli kabisa, I love mimi hata si fan, mimi ni follower.
Ah, we ni fan. Mihona, we ni fan.
I love your music, bro.
Ah, Mihona, Mihona, nimekupata.
I love your music so much.
We ni fan. Eh.
Maze, hiyo nayo ilitoka wapi maze?
Faith Anthem ni kama kuhold Mungu kwa by his word, that kumwambia mimi kuna kitu nahitaji sahii, there is a need I have, and what I know, sijui itatoka wapi, sijui itafanyikaje, but chenye najua ni we Mungu ukisema itafanyika.
Wow.
Ni kuweka all my faith and everything in God na kusema tu niko na desire iko ndani yangu, I want to see this happen in my life.
In him.
Sijui itafanyikaje, but chenye najua, what I know ni God, wewe ukisema itafanyika.
Amen. Amen.
Na kufuata Mungu na hiyo kitu daily, wewe ukisema itafanyika.
Amen. Ukiwa pale mtazamaji, na uko pale unategea Mungu akupatie kitu, unategemea Mungu akupatie bwana ama bibi ama plot ama masomo, amini na itafanyika. Haleluya. Now, maze, nataka tubonge kuhusu your collabos. Nataka tuanze na one of the beautiful ladies, sijui kama ni Mtanzania ama ni Mkenya, Nyasha Ngoloma.
Yeah. Ngolo.
Ah, maze, maze, yani I love, sijui hiyo beat to you, you know, I love the beat.
Yeah.
I love the way unakujanga alafu unahaipisha pale mazee. Sasa kuna venye hebu tuambie kuhusu hiyo muziki inaitwa Sifa Zetu.
Sifa zetu. Ah, Nyasha, nimeimba na Nyasha Church for a long time at ICC Nairobi.
Ah, wewe unaendanga ICC na Kestin Mbogo? Oh, yeye ni ya Imara, wewe ni ya Nairobi.
Kestin anaenda ICC Imara, si tunaenda ICC Nairobi.
Ah, hii iko hapa South C. Aha.
I was in ICC Nairobi up until 2021.
Aha.
Ndio alin release nikaweza kujoin City Lighters.
Aha.
So Nyasha and I tumejuana all through that time, and her husband Noel.
Ah.
Poleni kwa wale nimevunja moyo hapo. Her husband Noel Ngoloma, mwenye Ngoloma, Ngoloma mwenyewe.
Nimesikia mtu wangu, mimi nasikia. Ngoloma mwenyewe.
Yes. So Nyasha nimemjua for a long time, tumeimba pamoja church, and so alikuwa na hii project yenye inaitwa Awakening, ambayo napenda venye Kenyan musicians, gospel musicians wameanza kuembrace kufanya live.
Yes. Yes.
Wameanza kuembrace kufanya live. And so Nyasha alikuwa anafanya live recording and we were there to support her, and I was backing up. In fact, hata yeye alikuwa anakataa, anasema hapana, Manolo, you already have a name for yourself. Nini, naambia hapana.
Ukuje muimbe tu mfanye collab, si kubaka.
Nilisikia tu in my heart ni back up sana. During one of those practices, tukifanya rehearsals, nikaongeza tu hiyo kitu. Nikasema tu hiyo, mi napenda Mwokozi, mi napenda Mwokozi, mi napenda Mwokozi, ai, hey, mi napenda Mwokozi, mi napenda.
Mokozi, mimi napenda Mokozi, mimi napenda mimi napenda Mokozi, mimi napenda Mokozi, mimi.
Then I mean, ikakuwa incorporated into the song. So venye walieka kwa song ndio ika release.
Maze tutaweke hiyo song, tutaweke hiyo song. Manolo featuring Ngoloma.
Yeah.
Maze tutaweke hiyo beautiful song. In fact, there's a show inaitwa Heavenly Praises. Hiyo song inachezanga hapo.
Oh wow.
Hiyo show.
Eh? Hiyo so show song show, eh?
Nimesema so, nimesema na so, koma.
Ah, ipige tu na Kiluya venye najua unataka kuileta na Kiluya, ipige tu na Kiluya.
Bro, acha kwa mimi.
Ipige tu venye umezoea, bro. Najua unataka kuileta hivyo. Wewe ipige tu hivyo.
Hapana, mimi nimesema so.
Tutaelewa.
Nimesema so kuna show.
Tutaelewa. Ah, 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 ah,
Manolo Yesu anakuona.
ah.
Ndakuita kwa garage. Naona wewe tunaweza vibe vizuri sana. Maze, I love that vibe ya venye uleta kwa hiyo song, and there's something about you and Moji maze. Pia Moji amefanya collab na song na pia akaingia na hiyo vibe na muka you did that song maze. What is it common with you and Moji?
Yeah.
Mtu ashawaambia kuna venye mna
Na Moji, actually wewe ni wa kwanza kuniambia hivyo.
kuna vile even the way you venye mnabonga, the way foundation yenu venye it's deep in Jesus na venye mna vibe, I think mna yes.
Yeah. Oh, ina make sense though, juu tuna attend the same church. So we are under the same spiritual covering, if you call it.
Yes. Yeah.
We walk with the same mentor, this Reverend George Macharia, City Lighters.
Yeah.
So unaweza sema there is like a certain code that inaingiana.
Kuna yes. Yeah, because and that's what I want us to talk about, because there's something, kuna kitu ambayo mmoja alikuwa anauliza mahali, then he, unajua mimi ni followers bro.
Yeah. Yeah.
Mimi ni follower bana, nawafuatanga mpaka penye mpaka magari mnaendesha ba. Mimi msinione hivi.
Aya. Nimeona. Wow.
So alikuwa na, he was talking about tithing and the power of being under a pastor as a gospel musician maze. So nataka nisikie tu part yako na what is the beauty and the power of Manolo or any musician, any Kenya, any gospel musician being under an authority. Yeah.
In the kingdom of God, inaitwa kingdom. Kingdom iko na king, iko na generals, iko na cadets, all the way iko na ranks. And it's a kingdom, whether we like it or not.
And the principles.
Na kila mtu hawezi kuwa number one. Hiyo thought ya kukuwa number one, actually hiyo ndio ili create the devil. Juu yeye ndio alikuwa na hiyo defiance that kwa nini ni God pekee a receive glory. Hiyo actually ndio hiyo pride ndio ilimuingia. Na ndio unaonanga watu wengi wenye hawatakangi kusubscribe to following under a covering wako na hiyo heart sana. Kwa nini? Kwa nini yeye ameitwa na Mungu pekee? Hiyo kauli hiyo mbaya sana.
Mbaya.
If you want to be like the great men in the Bible that we read of, Abraham, We see him following his father until afike mahali sasa anafuata Mungu, then we see other people following him.
Yes, him becoming a father of many.
We see Moses direct to God.
Yes.
Joshua anamfuata. Joshua, in fact, Joshua alikuwa anakaa na Moses kwa the Moses anaingia kwa the Holy of Holies, ana commune na Mungu. Joshua anakaa hapo nje. Moses anamaliza kuongea na God, anaenda, Joshua anabaki for all those years. Na Mungu aliongea na Joshua the time Moses alikufa.
Ukweli.
Hiyo time yote Joshua tu alikuwa anakaanga tu.
Anakaa tu msa mkono.
Anakaa tu ana worship.
Imagine that.
Ukweli.
Following to that, and isn't Joshua a great man? He's a great man.
Yeah, he is, yes.
He's a great man. He actually is the one now who took over and went into the promised land when Moses passed on.
Mm. Yeah.
But the first time we see Mungu akiongelesha Joshua ni hiyo time anamwambia, now my servant Moses is dead.
True. Be courageous. Mm.
Now my servant Moses is dead.
Yeah.
Unaona?
Mm.
So when you look at that pattern of following, and venye hata Jesus mwenyewe haku break protocol, anakuja, anaenda anakuwa baptized by John the Baptist.
Mm-hmm.
Hata after Jesus akuwe crucified na ende up into heaven, anakuja anapata jamaa anaitwa Saul, anaenda kuua watu.
Mm. Mm.
Anamsimamisha, anamwambia Saul, anampea purpose yake, you will be a son to me, a servant to me, and you'll preach to the Gentiles.
Mm. Mm. Mm.
After ameambia Saul hivyo, anamwambia enda town fulani, enda place fulani, utapata further directions, si ndio?
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Anaenda anaambia msee wa hiyo place, Ananias, nataka uongee na huyu jamaa.
Mm. Mm.
Yani unaona venye kuna kuwa.
Mm-hmm.
So it's important. I'm just saying all this to stress that there's an importance of sitting under a good covering.
Wow.
Yeah. When God directs you to a man who you believe is called by God, it's good to sit under that man for as long as you can.
Mm. Wow. Mm. Na pia kutoa tithe unatoa hapo.
Tithe nayo.
Inabidi utoe penye wanalishwa neno.
Yeah, na unajua the body of Christ iko na hizo different I'll say controversies ama beliefs. Kuna watu wana
Mm.
believe tithe ilikuwa itolewe only by the priests, na kuna wase wana believe different things.
Mm. Mm-hmm.
So for me, mi nasemanga wacha si tufanye, wote tutapatana mbele.
Okay. Mm-hmm. Mbele. Wow, beautiful. So maze, kuna wimbo hapa wa Moji, umetaja Moji na lazima Moji tumsengenya hapa. Unajua anapenda kusengenya watu vibaya vibaya. Nataka tusengenye Moji hapa vizuri sana. Moji penye huko maze.
Ajiume mahali huko.
Juume bro, kwani iko nini? Moji. Alafu sasa mkakuja mkafanya maneno sasa hapa ya testimony.
Yeah.
Ah, testimony. So mlikuwa tu chacha alafu mkasema maze bro, tuingie ama ilikuwaje?
Nilikuwa nimetaka kufanya song sana na Moji for a long time.
Yes.
Moji ni one of the people na believe ni mnoma sana.
Mm.
Yeah, Moji akona gift tu yake kivyake.
Ukweli.
So nilikuwa nimetaka sana nifanye song na Moji, and so nikakuwa nikimuita studio for a while, and for this one akakubali.
Mm.
Akakam tukafanya testimony, tukashoot music video na ikakuwa poa sana.
Mm-hmm.
Tuka release. Yeah.
Wow. Beautiful. Moji. Tuko na Manolo hapa. Amesema ni msemo poa sana. Haya, alafu mkafanya pia Kamata.
Yeah.
Mkakamata pale na Guardian Angel pale, Guardian Angel kabla afike penye yako saa hapo miaka kama 4 5 iliyopita.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yes.
Yeah. Hiyo time nilikuwa na work na a very good manager alikuwa anaitwa Mike Motenyo.
Mm.
And so Mike tulikuwa na orchestrate different collabs.
Mm-hmm.
Nasema, inaweza kuwa poa sana ukifanya song na this artist. And since alikuwa amework na Guardian before, akatudirect, tukaingia tukafanya pamoja.
Mm. Wow.
Yeah.
So beautiful. Aya, tunapo nataka I want us to speak about the state of the Kenyan music because maze kuna challenge fulani kinakuwa na Kenyan music, unapata we really don't know the dynamics of music, whereby the beauty of intimacy, unapata kwamba sisi wa Kenya tunapenda kuinvest kwa video sana, video zetu, but when it comes to the bit of spirituality, prayer, fasting, hapo unapata mazee tunaumanga nje kidogo bana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yes, maybe what is your take on that?
Okay, I'd say systematically kulikuwa na a lot of commercialization of gospel music for some time.
Mm. Mm.
Ikakuwa that gospel music is top in Kenya. In the world haikuwa inafanyika that in a country gospel musicians ndio wanapata corporate deals, gospel musicians ndio wako na the masses, ndio wako at the top, but ilikuwa inafanyika Kenya.
Mm.
And kuna hiyo saying inasemanga tough times create tough men, strong men. Strong men create good times, good times create weak men, weak men create tough times, and the cycle continues.
It continues, yes.
Kuna hiyo nasemanga hivyo, and in a way ilikanika hivyo ndio ilifanyika. Wasa wali relax. Those who are at the top for some reason too wali relax, na pia juu when things are good, there comes a generation wenye hawajui sweat yenye ilitake kufanya vitu zikuwe that good. And I believe there came that generation, na hiyo generation ika destroy kila kitu. By destroying kila kitu, what it did is the gospel, or the I'd say this boldly, the gospel is preached best when there is accountability, and the gospel is preached best when there's a track record of good character.
Wow.
In that wase wanasema ni sawa, maybe hata tusikizi chenye anasemanga huu pasi, but huu pasi ni msee mpoa. Sijui kama ushaiona kitu kama hiyo.
Behind the scenes umse ni mpoa, akona roho safi sana.
Sijui kama ushaiona hiyo kitu kama hiyo, that life yako tu yenyewe ina preach that sijaisikia huyu msee akiongea, lakini huu mtu anakuwa mtu mpoa.
Yes, yeah. Yes. Umse ni mpoa huyu. Hata mkutana naye huko nje mazee, mse ni mpoa.
When there is a track record of integrity, inafanyanga vitu zina move virahisi sana. So saa zenye kulikuwa na that fall in integrity, kuna scandals all over nini in that cohort of ours, ikafanya vitu zikago dry, na hiyo well nika ikafungwa in a way. Na peana tu hiyo backstory ya tulifika hapo aje.
Yeah.
And so systematically pia the other side, secular, walikuwa wamechoka pia kufinyiliwa that hawa hawapati the good deals, hawa hawapati, si wote wanaibuka like that. And so when that thing was just turned like that, yeah, ikakuwa gospel is like sasa amekuwa underdogs, and for a while ikakuwa hivyo. And now COVID coming haikusaidia.
Do you have hope?
Hope of course iko. You know, si usema God is not in crisis, and hakuna kitu inamshtua that oh my gosh, hapana. And nasema all things work together for the good of those who love God and are called by him. So ukiangalia we have a lot of hope because number one, what happened ni kaa kichungi. Hiyo season ya dryness ilikuwa kaa kichungi, in that wase wengi wenye walikuwa left, wase wengi wenye walikuwa left wakifanya gospel walikuwa wanaifanya sasa hawaifanyii any corporate gain, juu either way huku una make any profit from it.
Threshing floor.
Haikuwa hata sustainable yenyewe, ilikuwa lazima uingie kwa mfuko yako.
Wow.
Exactly, that's number one. Number two, the good thing is that kuna new generation yenye imekam, yenye imego through the hard times. Kuna generation fulani yenye imegrow wakisikiza Tanzanian gospel as the standard for gospel music, unaona. And so what we are having now, and why I'm saying we have hope, ni juu kasa unaangalia a lot of people who are rising ni people who are attached to a church.
Yes.
Lazima anaenda church, Nyashangoloma, yani ni watu wameserve church, watu wanaweza fanya live music, what si studio popcorn people anymore. Si umeenda studio 5 minutes exactly, hiyo inaisha na imeisha.
Superstars. Beautiful. Na iishe kabisa, nataka wasa to come back to the cross.
Exactly. So there is hope, there is hope, there is still a lot of work to be done. Juu hauwezi kuwa unajua gospel, unajua the music side na haujui the business side, na hiyo ndio kitu watu wengi wana fail. Na number one, pia church ina demonize in a way that well, I wouldn't say demonize, but church inaifanyanga ikae ni flesh, kuongea juu ya do, kuongea juu ya publishing rights, kuongea juu ya, but you know it's capital, it's money you're putting into that.
Yeah.
Yeah, so I think there's still a lot of work that needs to be done, in that people need to be educated. You need to study, you need to learn.
Wow.
Na eka song yangu YouTube ilianzaje, inani benefitaje, how can I maximize on this platform?
Wow.
Naeka song zangu Spotify, naeka song zangu hapa. People need still to be educated on that. As much as umeinuka kiroho, pia jua education ya Egyptians inasema nini, usikuwe tu haujui.
Yeah. True.
Exactly. And so basically naweza sema there's hope, there's a good crop of gospel musicians rising, and I appreciate also there's a good crop of remnants.
Mi siku zote nafurahi nikiona Sarah K, daktari.
Beautiful.
Yani nasema, my goodness, this lady has been doing this for how long?
Yeah.
Na bado anatesa na atazidi kutesa.
Ukweli.
She's amazing. Na there's that crop of people who came from juzi. Kanji Mbugu ameangusha song. Kanji alianza kuimba nikiwa mtoi.
Yes.
Si alianza, mi nilimpata akiimba, wacha niseme hivyo.
Wow.
So the fact that anaweza toa song na ikuwe a big song bado, I'm so happy to see that. So there's hope.
Nasikia director wangu ananifanyia ile kitu. Kuna karatasi hapa tatu unataka ukichagua moja, kuna check hapo utatumia kitu kwa fungua alafu tuone how much umeshinda.
Nichagua moja. Aha. Nimeshinda moji shot baba.
Moja shot baba. Na ye mazee, si hapa tunakuwa kiroho.
Interesting.
Ama nimekulazimisha uchague hiyo?
Ah, mi nimechagua tu.
Wewe umechagua tu moja. So juu anakuwatch, imba tu song yote ya Moji. Hapa.
Nasikia kuzito, nasikia kuzitoka, juu ya kule nimetoa, juu ya kule nimetoka.
Nasikia kuzitoka. Hata mimi. Oh, nimetoka.
Badang,
Mimi waje ni du kama Daudi.
watanidu kama Daudi. Brang badang,
Waje ba. Du. Waje ni du kama Daudi.
watanidu kama Daudi.
Hata mimi nasikia kuzitoka, nasikia kutoka kwa hii studio maana show imeshaisha, masaa imeshaisha, lakini siwezi kutoka hivi bila chairman kutuambia pale Facebook tumpata wapi, wale ambao mnataka kuinbox mjue wedding yake iko lini, wakupate.
Nizitoke, nizitoke. Aya. Serious, imeisha?
Imeshaisha. 40 minutes imeisha.
Hey, time imefly, time imefly.
Imagine.
Yeah, you're good at this. Mi hata sijafeel ikisonga.
Unadhani 20 minutes imeisha.
Aya. So nasema show imeisha na shanga nasema nini?
Unadhani ni jokes?
Ah. Oh. Asanteni sana, nimeenjoy sana kwa hapa. Na hizo vitu tumeongea, I hope viewer ameweza kupick one or two, three things.
Maze.
And above all, seek ye first the kingdom. Kila kitu kingine itakam.
Amen.
Yes, unaweza nipata kama Manolo Kenya, YouTube Manolo_KE across all platforms utanipata hapo na you'll be able to interact with my music.
YouTube.
Niko na moja ina drop, so hopefully next week utaiweka kwa countdown ama utaicheza.
Hapa the first TV station kucheza itakuwa hii.
Yes sir. Yeah.
And nitakutumia screenshot.
Noma sana, inaitwa Ready or Not.
Kawaida.
So Ready or Not.
Ready or not? I'm very ready.
Za watu ready or not anakuja. Ready or not anakuja.
No, anakuja.
Unangoja nini mpaka lini? So that's gonna be dropping.
Mpaka saa 8 tukutana na wewe kwenye radio, maana mimi nimemaliza show. Jina langu ni Mihona Kenyanized, nimeketi na Manolo na Toro, maana Yesu anatupenda na anatupenda, tumetulia tulituli. Director wangu khulano ulano kuchingula Kristo umuyini. Hello there. My name is Mihona Kenyanized and thank you for choosing to watch my content. Kindly subscribe, leave a comment, share, and God will bless you.